Wananchi wa mkoa wa Rukwa wanapata shida sana, hasa kwenye swala la ardhi. Swala la ardhi limekuwa ni shida, mwenyekiti, upande wa shamba la Efatha. Shamba la Efatha, Mheshimiwa Mwenyekiti, limekuwa ni kizungumkuti kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua serikali ina mpango gani na wananchi wanaolizunguka lile shamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanapata shida sana. Wananchi wamekuwa maskini. Wananchi hawawezi kusomesha watoto wao kwa sababu tu la hili shamba limechukuliwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Efatha. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefikia wapi juu ya mgogoro huu? Huu mgogoro umekuwa wa siku nyingi sana. Wabunge wa mkoa wa Rukwa wote wamelipigia kelele sana hili swala, lakini mpaka sasa hivi halijapata ufumbuzi wowote. Je, serikali ina mpango gani na hili shamba? Kuna tatizo gani kulikomboa hili shamba kuwarudishia wananchi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana, ninaomba sana serikali yangu sikivu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Lukuvi, hili shamba lirudi kwa wananchi. Niongelee pia wananchi wanaoishi uwanja wa ndege wa Sumbawanga Rukwa. Wale wananchi walifanyiwa tathmini za nyumba zao na nyumba zao ziliwekewa X muda mrefu zaidi ya miaka 7. Wananchi hawa hawako, yani hawana urafiki tena na mabenki, wanashindwa kufanya shughuli zao za msingi kwa sababu tu hizi nyumba ziliwekewa X, wanashindwa kuzipangisha. Ninaomba sana serikali waangalie kwa jicho la huruma hao wananchi wa vijiji vya Bangwe, Izia wanaozunguka uwanja ule wa ndege. Ninaomba niongelee pia hizi nyumba za National Housing. Kabla serikali haijaanza kujenga, inatakiwa ifanye utafiti kwanza kuangalia vipato vya wananchi ili ipange bei kulingana na vipato vya wananchi. Wananchi hawawezi kuzinunua zile nyumba kwa sababu vipato vyao ni vidogo. Kwa hiyo ninaomba sana serikali liangalie hili swala. Ninawapongeza sana kwa kujenga zile nyumba, lakini zile nyumba ni gharama kubwa sana kiasi kwamba wananchi hawawezi kuzinunua.